We mzee Gama, unajua kwa nini jua limesimama? Ni mimi ndio nilisimamisha jua kwa kutumia saa ya baba yangu. Sasa basi, mkitaka jua litembee, mrudisheni kaka yangu, na kama msipomrudisha jua litaganda pale pale na hamtofanya mambo yenu ya usiku.
Iko hivi, sisi sio milima, tutakutana tukiwa kama people, tutasomana. Subiri, nitakuonyesha.
Chevu, ukija uje na 5,000 yangu. Chevu, mwalimu mzima mshahara unaopata 5,000 tu inakushinda. Ungesogea hapa nikikutolea chatu akumeze heno heno. Tungekulia pilau we sasa hivi.
Huyu yaani ase huyu kazi anayo.
Mkuu, ataweza kweli?
Anatoa uchawi na majini. Anatoa uchawi na majini.
Niki
Anatoa uchawi na majini. Anatoa uchawi na majini. Anatoa uchawi na majini. Odi hapa. Odi mwenyekiti.
Karibu.
Mganga Mangilingwa nipo hapa, nimekuja kufanya umangilingwa wangu hapa. Heshima yako mwenyekiti.
Nimeipokea. Vipi mganga Mangilingwa na wanakijiji?
Nimekuja kuchukua ruksa yako, maana wanakijiji wanalalamika sana kwamba wanalogwa sana. Kwa nimekuja kuchukua ruksa kutoka kwako, nianze kutoa vinyambangwala nivitoe.
Ah, sawa.
Mwenyekiti, ninachokubalia hapo tu, ndio maana umependeza kama Mama Samia. Naomba mkataba ili mradi isiwe na manyamazongo yoyote ya kijiji hichi, nina ruksa moja kwa moja
Sawa.
hapo. Mimi mwenyekiti tunapokubaliaga, ndio maana umependeza kama Mama Samia. Mganga Mangilingwa, twende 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 twende. Mganga Mangilingwa.
Saini hapo.
So wengine shule tumekimbia, tumehamia kuna uganga, inakuwaje hapa? Nafanyaje sasa?
Si unaandika naye mganga?
Ndio hivi
Sasa mimi najua jina lako.
Mangilingwa, au ukipenda nite Sogo Mangu. Yapo.
Sawa, kazi yako imeisha. Nakutakia kila la heri huko uendako.
Haya, sawa mwenyekiti.
Tushakubaliana, nadhani maelezo umeyasoma vizuri.
Sawa sawa.
Yanayokukuta ya kwako.
Sawa.
Wanakijiji, kashatia saini inamaanisha ukakubali kufa na kupona.
Ndio.
Mwisho wa siku tusije tukalaumiana hapa.
Sawa, tumekuelewa.
Haya, sawa, kila la heri.
Ushaikuona wapi Mangilingo akashindwa kazi? Sawa mwenyekiti.
Kijana wangu, hivi jua unalielewa?
Mkuu, mimi mwenyewe sielewi kabisa mkuu.
Sasa kumbe tunafanyaje kuhusiana na huyu kijana tuliomwandaa nyama?
Mkuu, mimi naona kwa hapa tumeshindwa, tujaribu kwa njia nyingine.
Kweli kabisa. Haiwezekani usiku nashindwa kuingia. Hatujui saa ngapi mpaka hivi sasa jua halitembei.
We mzee Gama, unajua kwa nini jua limesimama? Ni mimi ndio nilisimamisha jua kwa kutumia saa ya baba yangu. Sasa basi, mkitaka jua litembee, mrudisheni kaka yangu, na kama msipomrudisha jua litaganda pale pale na hamtofanya mambo yenu ya usiku.
Uwe mbwa, uwe kichaa, yaani usichokijua mimi huwa sifanyi kazi na watoto wala sibishani na watoto. Nitakuja nikuchanganye maini na utumbo mbwa wewe, pumbavu zako, alafu mwanze kunitafuta mimi kama Jesus. Sasa nijichanganye, nitakuja nikushone mashine hiyo moja, naenda kudondokea Kariakoo mjini, pumbavu zako. Sasa mbwa, lete hiyo saa. Uwe kichaa mbwa mdogo, pumbavu zako, lete hiyo saa. Huyu mbwa ana nguvu kuliko shoti ya umeme. Kumbe unaweza kumuona mtu mtoto, kumbe kwa ndani amekomaa. Sirudi tena pumbavu zangu, ni bora nisepe.
Kipilipili,
Meka,
mbona niko hivi? Kuna nini kilitokea?
unaona hii saa aliniachia baba.
Mpendwa baba, nimeamini yale maneno yako kuwa binadamu tunaishi duniani, lakini tunawindana kama wanyama porini, na mwenye nguvu humfanye mwenzake kuwa kitoweo. Tangu ulipofariki mauzauza nyumbani yakatiki, na ndipo nikagundua kuwa wewe ulikuwa baba bora na si bora baba. Nimekuja kwako, nimekubali kuulisi mguu wako, nami nimekubali kuulisi mguu wako, nimekubali kuulisi mguu wako. Wewe ulikuwa baba bora na si bora baba. Sasa nami nimekubali kuulisi mguu wako, nimekubali kuulisi mguu wako, nimekubali kuulisi mguu wako.